Wilaya ofisi yetu ni finyu, na nakuomba katibu tawala mkoa, wilaya anaijua, uje uitembelee ofisi yetu ione. Tuna mazingira magumu ya ufanyaji kazi, moshi wote wa ofisi za barabara, gari ndani ya ofisi yetu. Tuna chumba kiduchu, wafanyakazi 9. Kama ni korona, sisi tungekuwa kiboko. Kwa hiyo naomba wakuu wote watembelee ofisi zetu za wilaya, ikiwa Micheweni, Wete, tuangalie hali halisi ili ufanisi upatikane.
Wiki iliyopita tumeambiwa kwa barua na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutafute viwanja vya kujengwa ofisi mpya za mkoa na mbili za wilaya. Tukahangaika mimi na wakuu wangu wa wilaya na maafisa wengine kutafuta ardhi. Jengo la mkuu wa wilaya wa Micheweni litajengwa katikati baina ya skuli ya Karume na Ikulu ndogo. Tumeshakubaliana pale. Jengo litakuwa na ghorofa 4 na mahitaji yote ya kiwilaya. Jengo la wilaya ya Wete litakuwepo Kinyasini, ukipinda kuelekea njia ya Pandani kulia, kiwanja kipo na kinapimwa hivi. Tangu jana wanapima watu wa ardhi, wakishapimwa wako katika process ya kukuhaulisha kukileta kwenye ofisi ya mkoa. Jengo la mkuu wa mkoa litakuwepo Kinyasini, ukisha kupinda tu hapa kwenye kiwanja cha mpira mbele kidogo kuna muembe pale kushoto, litakuwepo pale na litakuwa na ghorofa 6. Majengo hayo yote yanatakiwa Julai yawe yashamaliza kujengwa. Waarabu wana msemo wao, wanasema sabran hududu walakin sabran jamil, subra ni ngumu lakini subra ni kitu chema. Kwa hiyo hili jambo mama, kama tulivyovumilia tuendelee kuvumilia, insha Allah litakaa sawa karibuni. Na tukatakiwa tuwatume mainjinia wahandisi, ikaonekana wahandisi kwenda kule wanachelewa, tukaambiwa tutoe simu za wahandisi, tukatoa simu ya mhandisi jina simjui wa wilaya ya Wete, kuandika concept paper ipelekwe Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuidhinishwa fedha za majengo hayo. Concept paper nimepiga simu jana kwa katibu mkuu TAMISEMI, ameniambia tumeshaituma zamani Wizara ya Fedha. Ujenzi huo utakwenda sambamba na ujenzi wa majengo ya wajasiriamali, yani business centers kwa wilaya ya Wete na wilaya ya Micheweni. Jengo la wilaya ya Wete litakuwepo hapo Kifumbikai kwenye migomba hapo barabarani, litakuwa na ghorofa 4, na jengo la wilaya ya Micheweni litakuwa Tumbe. Hayo yote yanatakiwa Julai yawe yameshamaliza. Majengo hayo watajenga ndugu zetu wa KMKM. Kwa hiyo kwa hili mama la majengo tuende.